Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziara za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, tukiwa bado tunaendelea katika darasa mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vya nasaha na hata muda mwingine hutuba za Ijumaa. Niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe chaneli yetu hii wa subscribe, kwa sababu kuna mengi mazuri sana yanakuja kupitia katika chaneli yetu hii. Leo tunakwenda kuleta jambo muhimu, jambo zuri ambalo kama utasikiliza mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata siku hii ya leo kupitia katika chaneli yetu hii. Kwa ni vyema ukiipata video hii basi ukashare na watu wengine ili faida hizi waweze kuzipata jamaa zako, ndugu pamoja na watu wengine. Darasa la leo kichwa cha habari kinasema jiepushe na tabia hizi tano kwani utaporomoka sana kimaisha. Darasa la leo linasema jiepushe na tabia hizi tano kwani utaporomoka sana kimaisha. Kwa hiyo ni vyema ukazisikiliza tabia hizi tano ni zipi. Pengine wewe unazifanya bila kujua, au kuna ndugu yako, jamaa yako anazifanya hizi tano hali ya kuwa mwenyewe hajui kwamba hizi ni jambo baya. Kwa hiyo kama utasikiliza, basi unaweza ukachukua hatua kwenda kuziacha hizo tabia tano, na au la, pengine kuna ndugu yako, mke wako, dada yako, mwanao labda ana mazoea ya kufanya mambo hayo matano, basi akisikiliza kuna faida anaweza akaipata kwamba anaweza kwenda kujiepusha na hayo matano ili asije akaporomoka, kama vile ambavyo tunavyoelezana kwamba mwenye kufanya mambo haya matano anaweza akaporomoka kimaisha. Inshallah tuanze na jambo la mwanzo, la pili mpaka la tano. Kwa hiyo kama una karatasi na peni, chukua karatasi yako, peni yako, andika nukta moja baada nyingine ili uweke kichwani kama kumbukumbu. Twende katika 1, 2, 3 mpaka 4 mpaka 5 sasa, ili tuangalie hizi tabia. Kama unazo basi jiepushe, kwa sababu ni hatari na unaweza ukaporomoka kimaisha. Tunaanza na ya mwanzo kabisa. Usiwe na tabia ya kufua nguo alafu yale maji yaliyofulia nguo yale akayachukua mtu mwingine akaenda kuyapiga deki au akaenda kuyamwagia chooni. Narudia sehemu hiyo, isikilize kwa makini sana sehemu hiyo. Usiwe na tabia ya kufua nguo alafu yale maji uliofulia nguo, aidha lile povu uliofulia nguo tayari, akaja mtu mwingine akalichukua, sio wewe, akaja mtu mwingine akalichukua, akasema nakwenda kupigia deki bwana ya maji, aidha kupigia deki ndani au kupiga deki sehemu yoyote, au mwingine anachukua anakwenda kumwagia chooni. Akifanya hivi ni athari mbaya, kwa sababu mara nyingi hata watu wabaya wanapotaka kumdhuru mwanadamu wanapenda kuchukua athari katika mwili wake. Hizi nguo ambazo wewe umezifua zilikuwa na jasho, zilikuwa na uchafu, umeshautoa tayari, upo katika yale maji. Kwa hiyo kama mtu atachukua, hata kama si mchawi, si mtu mbaya, kitendo cha yeye kupigia deki tu yale maji ameshakuumiza tayari, ameshakutia mabalaa bila wewe mwenyewe kujua, anakutia nuksi kubwa sana. Kitendo cha kutia chooni ama kumwagia katika sehemu akapiga deki yale maji, kwamba tafsiri yake kwamba mtu huyu atakuwa ni mtu wa maisha, yaani mtu mwenye maisha magumu, yaani kila jambo analolifanya inakuwa haendi katika njia sawa sawa, kwa sababu tayari ameshajitia mwenyewe balaa, ameshajitia mwenyewe nuksi katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kama una desturi ya kufua nguo alafu baada ya kufua yale maji bila kuyamwaga wewe mwenyewe, akachukua mtu mwingine kaenda kuyamwagia choo, tena akimwagia chooni ndo mbaya zaidi. Akimwagia chooni huwezi kuongea jambo kwa watu wakakuelewa, shekhe.
hata siku moja. Jambo wafanye wengine sawa, lakini ukifanya wewe limekuwa baya. Yaani hata jambo zuri tu usimewe mbele za watu na kwa halieleweki. Ogopa sana kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ni jambo la mwanzo katika yale matano ambayo leo tunakwenda kueleza kwamba jiepushe mambo haya matano, usiyafanye, kwani unaweza ukaporomoka sana kimaisha. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, usiwe na tabia ya kuzungumza na watu. Mfano mmekaa watu watatu, watu wanne, mkawa mnazungumza. Sasa mmoja akawa anazungumza alafu wewe umekaa chini, au mwenzako watatu wamekaa wamesimama, mmoja anazungumza alafu wewe umekaa chini. Ni kitu kibaya sana. Yaani maana yake hapa wewe unajishusha, unajitia mwenyewe mabalaa, kwamba kiasi kwamba hata wewe utapokuwa unasema jambo kwa watu kwa usikilizi, kwa sababu siku zote wewe unakuwa mtu wa chini, unakuwa mtu wa chini. Jiepushe sana wakati unazungumza na watu, aidha mmekaa watu watatu, watu wanne. Kama yule mzungumzaji amesimama, basi na wewe simama. Kama mzungumzaji amekaa chini, basi wote mnaweza mkakaa chini, lakini msithubutu kwamba mzungumzaji anazungumza alafu wewe umekaa chini. Ni kitu kibaya sana. Na hapa sizungumzii wale ambao wapo katika mikutano. Mfano labda kuna mkutano wa siasa, labda kuna muhadhara sehemu, au kuna kikao mmekaa watu wengi. Sina maana hiyo. Maana yangu pengine mko watu watatu au mko watu wanne mnazungumza, alafu wenzio wale watatu wamesimama, wewe ukakaa chini. Hilo ndio kosa. Au la, wale wenzio wanaokusikiliza wamesimama, wewe ndio unazungumza alafu wewe umekaa chini. Hilo ndio kosa, Sheikh. Usifanye kitu kama hicho hata siku moja. Ukifanya kitu kama hicho siku zote utakuwa mtu wa chini tu. Utakuwa mtu wa chini. Ogopa sana kitu kama hicho. Kipindi unazungumza na watu, basi na wewe wanazungumza wenzio, au mtu anazungumza alosimama, na wewe simama. Kama mko watu wawili watatu, anayezungumza labda kama itakuwa mko watu watatu mfano au watu wanne, mmoja anazungumza akasimama, alafu nyinyi watatu mmekaa chini, hapo sawa. Lakini sio wewe peke yako umekaa chini alafu wenzio wamesimama na mmoja anazungumza, hilo tatizo. Au la, wewe unazungumza umekaa chini alafu wenzio wamesimama, nalo hilo tatizo. Kwa hiyo jambo la pili katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Ukiwa na hali kama hiyo, basi siku zote ukiongea unakuwa ni mtu wa chini tu, wala huonekani. Kwa ni mambo ya kuyaepuka na mambo ya kujihadhari nayo sana. Maana nikasema ni vyema wakati unasikiliza somo hili ukachukua karatasi yako ukawa unaondoka na nukta baada ya nukta moja baada ya nyingine. Na kama una maswali yako unaweza ukaacha comment hapo chini, tutayapitia, tutajibu maswali yako hayo ambayo utakayekuwa unauliza. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, usiwe na kawaida ya kuzungumza na mtu katika njia panda au unasindikiza mgeni alafu ni mgeni mkifika pale njia panda ndio mnakwenda kuachana pale, au uko wewe na jamaa yako rafiki yako mnafanya discussion imekaa wapi njia panda. Hii ni hatari shekhe wangu. Njia panda mara nyingi watu wabaya, wachawi, wale wabaya wanakwenda sana kufanya mambo yao pale. Ndio maana mtaona muda mwingine njia panda utakuta mayai yamewekwa, utakuta sijui vyungu, masi kitu gani kimewekwa. Ni sehemu ambazo watu wabaya wanazitumia sana katika hizi njia panda kufanya makafara yao mbalimbali, kutupa vitu vyao katika sehemu. Kwa hiyo msipende sana labda umemsindikiza mgeni, nafika sehemu kuna njia panda ndio kamwaga pale. Hatari, usifanye kitu kama hicho. Au kuna jamaa yako mna discussion mambo yenu fulani, mkaa mmesimama njia panda ndio mnaongea afu mkaachana pale. Hicho kitu usikifanye, ni kibaya, hakifai. Ukifanya hivyo basi unakuwa unajitia mwenyewe nuksi, kwa sababu njia panda siyo sehemu nzuri. Jihadhari sana kufanya mambo hayo ukiwa katika sehemu ya njia panda. Hili ni jambo la tatu katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza, ili yule msikilizaji wangu atakayesikiliza aweze kuyachukua na aweze kwenda kuyafanyia kazi. Na si mbaya video hii ukashare na watu wengine, ili ujumbe huu ukafika mbali zaidi kwa watu wengine, na wakaweza kuyajua haya, wakaweza kuyaepuka biidhnillahi taala. Hilo jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne, usipende kula chakula alafu kile chakula ukakibakisha. Na hapa nazungumzia kama unakwenda sehemu ugenini, mfano uko sehemu ugenini hivi, watu wenyewe huwaelewelewi vizuri, alafu ukapewa chakula unakula mpaka unakibakisha, afu kinachukuliwa kile chakula. Hii ni mtihani.
Kama watu wenyewe si watu wazuri, wanaweza wakakufanyia sihiri kupitia kile chakula ambacho wewe umekiacha. Ni vyema utapopewa chakula, kama utakiona kingi, basi ni vyema ukakipunguza mapema kabla hujaanza kukila kile chakula. Na kama itakuwa unapakua mwenyewe, basi ni vyema upakue mwenyewe kwa saizi yako, ili kama hujashiba basi uweze kukiongeza kingine. Lakini ukila afu ukaacha, kama unakwenda katika nyumba ya watu ambao sio wazuri, basi kile kile ambacho umekiacha kinaweza kikakuumiza shekhe. Kwa hiyo jihadhari sana katika hilo. Na kama itakuwa umeenda sehemu ya mgahawani, umekula na watu wenyewe waelewelewe na umekimekushinda, unaweza ukaomba mfuko ukakatia katika mfuko kaenda kukitupa huko mbele. Lakini mara nyingi sana watu wabaya basi unaweza kutumia njia hii ya chakula kuweza kumuumiza mtu. Kwa hiyo ukienda sehemu ambayo watu waelewelewi, basi usipende kula chakula ukakibakisha ukakiacha vile vile, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo hili jambo la nne katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza na kwenda kueleza, ili mtu aweze kuwa na tahadhari nayo sana, yasije yakamporomosha katika haya matano. Tumezungumza la kwanza, la pili, mpaka ile sasa hivi tuko la ngapi? Tuko jambo la nne. Na la tano na la mwisho kabisa, usipende zile tabia za kuagana na mgeni. Mfano kuna mgeni alafu mmeshikana mkono hivi mnaagana, alafu mkashikana kwa muda mrefu, ni hatari. Huwezi jua mgeni wako ana vitu gani, pengine labda ana zohari, ana nuhusi. Kitendo cha kuagana muda mrefu mmeshikana mkono, basi anapotoa mkono wake anaweza akakuachia ile athari katika mwili wako. Tamaki mambo yake, mabala yake ukabaki na wewe. Kama mnaagana kushikana mkono, basi mshike mara moja mkono, bwana, kwa heri, kwa heri, biashara imeisha. Isiwe ile kwa heri basi mmemshika na muda mrefu mnazungumza, mshagana. Usifanye jambo kama hilo, ni baya, linaweza kukuletea madhara. Kwa leo tumezungumza mambo haya matano ili kila yule ambaye kasikiliza basi aweze kuyachukua na aende akayafanyie kazi, kwamba ajiepushe nayo. Kama hata mtoto wako labda akienda ugenini anayafanya haya, basi jaribu kumkataza. Kuna baadhi ya mambo ambayo asiweze kuyafanya. Kuna mambo ambayo anaweza akayafanya mtoto au akayafanya mtu mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mzima, basi unaweza kuchukua hatua ukajihadhari katika haya matano ambayo leo tumekwenda kuyaongea na tumekwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Nikuombe mtazamaji wangu, wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii, subscribe na usiache kulike darasa zetu hizi, pamoja na kama una maswali yako mbalimbali unaweza kuacha comment yako hapo chini, tutazipitia comment zako na tutakwenda kuzijibu biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tunasema wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.